Yes, Bwana Kamula, tumeona kwamba Natembeya katika mazishi yalikuwa mama ya Wetangula pamoja na Timothy ambaye ni mbunge Westlands. Kuliweza kuchamka kule, Bwana Natembeya aliweza nasema kumpa Rais William Ruto mambo kenye kenye wazi kuhusu utekaji nyara.
Naam.
Je, Natembeya ujasiri wake unaona namna gani? Una maoni gani?
Naona ujasiri wa Bwana Natembeya uko ngangari kabisa. Natembeya jinsi na anavyomuona kama kiongozi wa upande wa magharibi, mkoa wa magharibi, ama zile kaunti zinazopakana mkoani, zinazopatikana mkoani wa magharibi, yeye ndiye kiongozi anayefaa. Manake anaongea kile kitu ambacho kilichoko, hana uoga wowote, na anazungumza yale masuala ambayo yanaibuka kwa mwananchi wa kawaida, kile kitu ambacho jinsi unavyojua hiyo wakati kulibuka na hao viongozi wengine wazee wanakashifu, walikuwa na sifia ule utekaji nyara, lakini Bwana Natembeya alijitokeza waziwazi kuelezea mbele ya rais bila uoga wote na kusema kweli utekaji nyara unaendelea. Huu unadhihirisha kwamba yeye ni kiongozi shupavu, hana uoga wote, na hivyo ndivyo tunavyotaka viongozi.
Inaashiria nini kwamba Natembeya unasema viongozi uchipuka, viongozi wachaguliwi, kuona kwamba kuna katika magharibi wao wanasema mara ni Musalia, mara ni Atwoli, mara ni Weta.
Naam.
Je, unaona kwamba ni wakati rasmi wa Natembeya kuongoza magharibi?
Naam, nakubaliana na hilo swala, manake Natembeya katika tasnia tofauti tofauti amekuwa akiibuka na kuzungumzia yale masuala ambayo yanaibuka, yanaathiri sana sana mkoa wa Magharibi, wale jamii sana sana ya Abaluya ambayo imetengwa, japokuwa ni jamii ya kwanza kulingana na idadi, ama labda pengine isipungue jamii ya pili kulingana na idadi ya watu walioko nchini Kenya, na hii jamii imetengwa sana. Na jinsi tunavyoona jinsi alivyojitokeza kuinasua hii jamii, jinsi kwa mfano alivyozungumzia kuhusiana na mandhari wale watu wanavyoishi mkoani ambapo nyumba za matope zimetapakaa, barabara mbovu, miundo misingi mibaya, hakuna rasilimali ambayo wale wananchi wa mkoani Magharibi wanajikimu nayo.
Barabara mbovu,
Hii ni kudhihirisha kwamba wako katika lindi la umaskini. Naam.
Hawana te wala be.
Naam.
Na useme kwamba Kimani Ichungwa na mambo na utekaji nyara, je, unaona kwamba Kimani Ichungwa vipi aliweza kuwa, kwa kimombo wanasema disappointing Kenyans, kwa sababu ni jambo ambalo vijana wamepotea. Mzazi kijana wake ameteka nyara waziwazi, magari yameonekana na kila anakana na kuweza kuzomea mambo ambayo ni ukweli.
Naam. Huyu Kimani Ichungwa nadhani alikuwa anajaribu kusifia upande wake nini chama cha Kenya Kwanza, ambapo anajua vema kwamba serikali ndiyo inayohusika kuteka nyara wa wale Gen Z. Ni ili kuficha, alijaribu kusingizia akasema ati Rigathi Gachagua ndiye anahusika ama utekaji nyara hahusiki, serikali haihusiki. Hii ni kudhihirisha kwamba Kimani Ichungwa si kiongozi, si kiongozi ambaye anafaa kurudishwa mamlakani. Ni kiongozi ambaye kwa sasa muone upe ni waziwazi, lakini kwa kufikia mwaka wa 2027 muwe mmemtuma nyumbani. Manake wengi wapiga kura ni vijana, wengi wapiga kura ni vijana, na natumai katika eneo bunge lake la Kikuyu vijana wapo, na najua kuna vijana watajitokeza na kumtuma nyumbani mapema.
Ndio. Hata kuna madai kwamba siku hizi aishi kule Kikuyu, alitoka kule. Kuna madai kwamba yeye eneo bunge lake analionea tu kwa vyombo vya habari.
La. Alikuwa na bahati sana katika uchaguzi uliopita ambapo hakuwa na mgombea mwingine ambaye alikuwa hasimu, lakini sasa imedhihirisha kwamba amemea kiburi, amemea kiburi kiasi ambacho anazungumza jinsi anavyotaka.
Shukrani Bwana Kamula.
Naam.
Jambo la kumaliza utekaji nyara, vipi serikali hii ujumbe kwa serikali kuhusu mambo ya utekaji nyara, kwa sababu imekuwa jambo la rusha nipe nikupe, Mara wanasema ni Rigathi, mara wengine wanasema na serikali, mara polisi wanasema si wao. Je, hili swala tulichukulia vipi?
Hili swala tulichukulia kiuzito, ambapo jinsi nilivyosema hapo awali, wananchi wale ambao wako na wingi wa idadi ya kupiga kura ni vijana, na jinsi vijana ambavyo unavyoona jinsi wanavyonyanyasika na serikali, serikali vijana wanajaribu kujieleza kupitia mitandao, kupitia kuchora michoro tofauti tofauti, kupitia mitandao ya Facebook, WhatsApp pamoja na TikTok kujieleza, manake kufikia sasa vijana hawana ajira, hiyo ndo kazi wanayofanya.
Ndio.
Na wanaghadhabika sana kuona kwamba serikali Na wana elimu ya kutosha.
Na vijana na wana elimu ya kutosha.
Wanaghadhabika sana kuona serikali haiwatilii maanani. Wanapatia wazee kazi. Wale vijana wamefuzu katika vyuo vyetu vya anuwai, vyuo vikuu, wameenda vyuo tofauti tofauti, wamefuzu na digrii zao, stashahada pamoja na stakabadhi za kila aina, lakini bado wana ujuzi wa kila aina, lakini bado hawana kazi.
Yaani cha msingi hamna kazi. Kwa hivyo serikali mkishughulikia kazi basi itakuwa namna. Kwa hivyo kupata video hii enda pale kwenye YouTube search Presenter Vendy, pia kwenye TikTok Presenter Vendy, kila mahali Presenter Vendy unaweza kuona makala haya na kuelimika, kujua hali ya kisiasa, mambo jinsi yanavyoendelea. Aliyekuwa nyuma ya video yetu kaka Jos Junior, unaweza pia kupeleka kwenye mtandao Facebook pale na uweze kumfollow. Wewe Kamula, au kufuate vipi pale kwenye Facebook, Twitter?
Kwenye Facebook nipate kama @WuodMayKamula. Kwenye pia upande wa Twitter na upande wa TikTok nipate kama @WuodMayKamula.
Asante sana, ubarikiwe, tukutane katika video inayofuata. Mambo ni bahwa bahwa. Happy 2025.